Hey, hi, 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 how are you? Ndoto ingine ukiota unapigana kwa ndoto. Ukiota unapigana kwa ndoto na uamke mwili unauma. Mwili wako unauma. Iwe ni mkono, mguu, macho, maybe mahali hiyo huyo mtu alikupiga unaumia. Unafaa uombe Mungu sana juu adui amekuumiza. Na nia ya adui akuumizangi ati usikie uchungu, anakuumizanga kukumaliza. Kwa hivyo umuombe Mungu sana na akuondolee uchungu na akusaidie kupigana na adui. Juu hizo vita si zetu, ni zake. Hizo ni vita za kiroho. Ukiota unapigana na mtu na ukipigana na yeye ulimshinda kwa ndoto, yale mambo yenye yalikuwa yakuje umeyapiga na umeshinda, wewe ni mshindi. Unafaa uombe Mungu tena akuzidishie nguvu na ili uweze kumpiga shetani na akupiganie yeye haswa. Na juu sisi tukipewa hata hivi mikono zetu nono ama kubwa nguvu, hatuwezi pigana na ibilisi. Tunamwachianga Mungu apigane juu kuna vita zetu na kuna vita zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota pia mnapigana na watu wengi na wewe ndiwe wanakupiga na wakakushinda, hiyo ni kuonyeshana watu wengi, adui ni wengi, adui ni wengi na wamekuzingira na wanataka tu kukutamaliza. Adui nakwambianga, hakuna adui anakujanga kukusalimia ama kukubusu, wote wanakujanga kukumaliza. Kumbuka hata tunamwitanga nani? Oh God. Kumbuka kwa Biblia vile Yesu aliuzwa, mwenye alimuuza Yesu Judas, kitu ya kwanza alimubusu, ndio Wafilisia wajue yeye ni huyo ni yeye mwenye wanataka. Kwa hivyo unaweza ona adui, wewe ufikirie ati amekuja tu kukubusu. Hapana, anakuja kupea signal wale wengine ndio waweze kukumaliza vilivyo. Ukiona unafaa uombe sana juu unaona umeingililiwa na watu na ni wengi, hauna rafiki, yani umezungukwa na maadui. Ni hapo tu ukiona tu adui mtu mmoja ni yeye anakupiga, ama unafaa uombe, ung'ang'ane sana. Ndio umshinde huyo adui kiroho. Na hizo vita tunasema za kiroho ni za Mungu. Uombe Mungu akupiganie kwa vita ya kiroho, ndio isikuje hii yenye tunaona na macho yetu. Si Mungu wa mbinguni akupiganie vita zote zenye zinaendelea, zenye tunaona na zenye hatuoni. Mungu akujibu maombi yako, akuzingire na damu ya Yesu Kristo, akuopoe kwa mwovu shetani, akuinue juu, usijikwae. Ndio ni mwaminifu kila saa, kila wakati. Barikiwa sana. Naitwa Nyamboka Nyamboka, heri.